Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. With me has billion, has billion.
Naeleza tu ukweli kwamba ameniumiza sana na amenikwaza sana, na hii imesababisha hata nikituma kitu nikieleza ukweli, kuna watu ambao wanakuja wanatukana kwenye akaunti yangu.
With me has billion, has billion.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetoka kwake, kimesababisha yeye, ina maana watu wake ambao wanamsupport ndio ambao wanaendelea kunitukana mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni hivyo, inaniuma.
Tuliweke sawa sasa. Nikizidi kugusa kwenye upande wa Mange Kimambi, alisema kwamba, si ndivyo, wewe unatumia maradhi yako vibaya kuomba misaada, yani umekuwa ni too much, sijui unanielewa kwamba una mara kwa mara jambo dogo wewe unatengenezea ukubwa na kuomba support kwa Watanzania na watu wote ambao wanakufahamu. Hilo pia unaliwekaje sawa?
Sasa hivi toka unijue umeshawahi kusikia ninaomba msaada mara ngapi upande wako? Umeshawahi kuniona kwenye TV ama kwenye redio mara ngapi?
With me has billion,
Mimi kwa kumbukumbu yangu ni tukio la juzi hapa ambao ulisema ungo mgongo unakusumbua na nini.
has billion.
Sasa hiyo ndio mara yangu ya kwanza, mara yangu ya kwanza kunyanyua mdomo na kuomba Watanzania. Sijawahi toka marehemu Sajuki amefariki, yeye ndio aliomba msaada pia kwa Watanzania kwa sababu atibiwe. Kwa hiyo ina maana wakinihukumu mimi sawa sawa na mhukumu hata Sajuki ambaye alishawahi kuomba msaada kwa Watanzania. Na kweli alikuwa anaumwa na watu wote waliona na wakaona tumeenda India. Kwa hiyo ilikuwa ni yeye ambaye ndo aliombewa msaada. Umeelewa? Na ilishapita lile ikasahaulika. Kwa hiyo sasa hivi watu wakilizungumza hilo inakuwa kama wananionea na wanamkosea Sajuki. Kwa hiyo mimi kwa Tanzania ni mara moja, mara moja tunaita haitatokea tena.
With me has billion,
Yaani kama vile yani kwamba ushatumia hela za watu sasa utakoma matusi na kuwa mtumwa wa matusi.
has billion.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea kuniuma mpaka najiuliza kwa nini nimefanya hivi? Si bora ningeuza vitu vangu tu. Kwa nini nitukane wakati ni kweli nimeumwa, nimeenda hospitali, nimepoteza pesa ya chungu mzima, mpaka baadhi ya vitu vyangu nimeviuza ili niweze kupata matibabu, nirudi niwe mzima nifanye kazi zangu. Kwa hiyo kuomba msaada mara moja kwa Tanzania yani imekuwa kama nimeomba mara 10. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kinanikwaza nikisema nikizungumze haionekani kwamba nazungumza ili nisaidiwe labda nipate kitu changu ninachokihitaji. Kwa hiyo inaonekana mimi nazungumza labda ili nipate hela. Yaani unakuwa mtihani kwa kweli sana. Ndio maana nikasema hivi, kuna vitu ambavyo marehemu Sajuki angepambana navyo, lakini mimi siwezi kupambana navyo kwa sababu yeye, mimi nadai watu chungu mzima pesa, lakini hamna mtu ambaye anayejua kwamba Wastara ananidai napitia magumu gani. Kwa hiyo inakuwa kama vile mimi ni mtihani kwangu kufuata. Kwa hiyo kuna pesa zingine nyingi sana ambazo kama mimi siwezi kudai zaidi ya milioni 800 nadai kwenye kampuni ya simu. Mimi kama mimi siwezi kudai.
Pole sana dada yangu, najua inauma, inakuumiza sana, pole sana. Labda tu kwa kumalizia malizia, nisiendelee kuumiza, ni kwamba tunakuona unaishi kwenye ghorofa hapa, na before sisi tulikuwa najua unakaa Tabata. Na tukirudi tena huko kwenye mitandao, wengi wanasema kwamba unaishi maisha fulani mazuri makubwa na nini, unafanya maisha tofauti tofauti kupitia zile, yani watu wanakusaidia saidia na nini, si ndio? Hem, labda liweke clear hapa, imekuwaje kwaje kwa kuna wengi wao walikuwa wanajua kwamba unaishi Tabata.
Kwanza niseme mimi sisaidiwi na mtu yoyote. Hakuna mtu yoyote anayenisaidia. Yoyote anayenisaidia. Labda niseme kuna mchungaji mmoja tu na siwezi kumtaja, ambaye yeye mara nyingi sana ndio ikitokea anaweza kunipigia simu. Yaani simuombi chochote, lakini anaweza kuniambia nakutumia hela ya kula watoto. Yaani yeye amekuwa hivyo mara zote, yani yeye ndio alikuwa anatoa. Kwa sasa hivi ndio ananisupport, na ananisupport si kwamba ninataka chochote kwake. Yaani yeye mwenyewe tu akikaa wiki mbili tatu anapigia simu, Wastara vipi? Safi, unaendeleaje? Ah, niko vizuri. Basi anakutumia hela watoto, amebakia yeye. Kwa hiyo sina mtu yoyote anayenisaidia katika maisha yangu, nafukuta nahangaika peke yangu.
Hii hapa kwenye ghorofa hii ni ofisi ambayo ilikuwa ni Wajue Company ambayo ndio ilikuwa tumekusudia au nimekusudia mimi. Niko na partner mwenzangu. Kwa hiyo tulichokusudia hapa kufanya ofisi ya kampuni ya filamu na ofisi pia ya foundation, ambayo hiyo foundation ilikuwa kwa ajili ya kusaidia watu. Kwa maana mimi nilivyotoka hospitali nilikuwa nataka kulipa fadhila za binadamu, na hii nyumba niseme aliyesaidia kuna mtu ambaye amelipia hii nyumba, sio mimi, na amelipia kwa sababu alitaka mimi niwe na foundation. Niliomba kuwa na foundation. Kwa hiyo ina maana yeye akasema mimi nakupangia ofisi, fungua hiyo foundation. Kwa hiyo ndio ikawa sasa ni sehemu ya makazi, na sio sehemu ya makazi rasmi, yani hivyo nakuja nakaa na familia yangu, alafu naondoka naenda zangu Tabata. Kwa hiyo hii ni ofisi, sio kama ni makazi. Kwa hiyo naamini kila mtu mwingine wana ofisi zao na wanakaa ofisini, wanakaa nyumbani. Kwa hiyo hichi ni kitu cha kawaida tu kuwa mimi na ofisi. Na hiyo ofisi kama nilivyosema, yani ni mtu yupo ambaye wa nje ambaye yeye ndio alinishauri kwamba fungua foundation. Japo mimi nilikuwa nataka kufungua foundation, akaniambia foundation ili uweze kufanikiwa lazima uwe na ofisi. Kwa hiyo mimi tafuta nyumba yoyote ambayo unaona iko sawa uchukue ili iwe ofisi ya foundation. Kwa hiyo ni kweli nikafanikiwa, nikafungua hapo, lakini malengo yangu nilikuwa nategemea kwamba serikali itanisaidia mimi kupata deni langu, kwa sababu wakati naenda hospitali, yani wakati naomba msaada kwa Tanzania, nilivyoandika barua nilisema kwamba mtu yeyote kama ana pesa anikopeshe, mimi nitakuja kulipa, lakini si kwamba ilikuwa ni lazima mimi nisaidiwe. Hata mtu mmoja angejitokeza akaniambia unahitaji shilingi ngapi, ya milioni 35, basi chukua. Kwa hiyo alivyokuwa anakuja hata katibu wa rais, nilimwambia mimi nimeomba hela kwa sababu ninajua kuna hela nadai, na mkiamua kuzifuatilia hizi hela nitazipata kwa sababu ni haki yangu, nina mikataba, nina kila kitu. Nikampa mkataba katibu wa rais, nikamwambia naomba unisaidie ufikishe kwa rais, umwambie kwamba mimi nadai.
Pole sana.
Lakini mpaka saa hizi mimi sijapata jibu zuri kutokana na deni langu.
Ni mwaka wangu.
Pole sana, pole sana. Labda tulisitishe kwa hapo. Kitu ambacho kingine nilikuwa nataka nijue ni kwamba Mange Kimambi nahisi ndio chanzo kama unavyosema wewe. Kwa upande wako tumeingia mwaka mpya. Je, umemsamehe au bado tu haujakubali kile ambacho amekutendea?
Mimi nimemsamehe. Tena nimemsamehe kipindi kile kile, ndio maana nikafuta hata matusi nilikuwa najibizana naye. Kwa sababu ni mtu ambaye yeye anaendelea, hiyo ni kazi yake kutokana na watu. Kwa hiyo ninapomwekea mimi kinyongo anaweza akadhurika, kwa sababu anakuwa kama amenionea na niwe nasikitika kila siku. Kwa hiyo mimi nilichofanya nimemsamehe, lakini siwezi kuacha kusema kwamba ameniharibia maisha. Kwa sababu wale wote walionisaidia mpaka najiuliza sema hata rais naye labda ananiona mimi mwizi.
Pole sana, pole sana dada, pole sana. Labda sasa umetumia njia gani kuomba ili uweze kupatiwa zile pesa zako, kwamba serikali ihusike kuweza kufuatilia ili upate zile pesa zako, sababu imekuwa ni mara nyingi sana ukizungumzia, lakini mwisho wa siku hatuoni kinachoendelea, pesa zako upewi na kila kitu.
Ndio inaniuma, kwa nini watu wanashindwa kunisaidia? Mimi nadai pesa nyingi, na mimi ninachokitaka kusaidia watu. Sio nipate zile pesa mimi nile au nichezee. Nisaidie watu, nilipe fadhila ambayo nafanya hata mara 10 naweza kulipa fadhila, kwa sababu pesa ninazodai ni nyingi. Ina maana mimi nitakufa sijapata pesa zangu. Na serikali nimeshaiambia mpaka kwa rais nimefika. Nimetuma barua.
Ni mwaka wangu.
Nifanyeje yani nisaidiwe kupata pesa zangu? Kwa hiyo
Baada ya kutuma barua, kwani wamekujibu labda kwamba watakusupport kufuatilia?
sijajibiwa kitu chochote.
Pole sana dadangu, labda tu kwa sasa hivi hapa unawaambiaje Watanzania wote kutazama sasa hivi hapa, na kitu gani ambacho unataka kuwaelezea kwa kumaliza malizia?
Kikubwa ninachoweza kuambia waweze kunisaidia kufanya kampeni, kuzungumza katika mitandao kokote kule, ili ionekane kwamba ili deni ni kubwa na hichi kitu ni kikubwa na ni wajibu wangu kupata. Ndio maana Watanzania wanisaidia. Kwa mimi naomba msaada wao kupiga kampeni ili nipate pesa zangu, ni haki yangu, na pesa sio kidogo, ni nyingi, ni haki yangu kulipwa, kwa sababu nimefanya kazi miaka 2 bila kupewa hata shilingi. Leo naenda kulalamika, natuma barua mpaka Ikulu. Ni kweli kwamba hakuna mtu wa kunisaidia nipate hela zangu, na ni pesa nyingi, nashindwa mpaka sasa hivi hapo nashindwa kuweka foundation. Nina Barua tu kwa sababu sina pesa ya kuwagea watu au kuwasaidia watu. Nimeanzisha kipindi cha Anzia Hapo Wastara, nimeweza kusaidia watu watano tu. Tena ninawapa pesa ya kula tu, lakini sio ile pesa ambayo mimi nilitaka. Mtu ananiambia mtoto wangu asomi, ananiambia mimi naumwa, niko ndani, nashindwa hata kumtoa kumpeleka hospitali, kwa sababu lengo langu ni kusaidia watu ambao wanaishi katika mazingira magumu, lakini siwezi kumsaidia mtu yoyote kwa sababu kile ninachokitegemea mpaka sasa hivi sijakipata.
Billion, billion,
Kwa hiyo nashindwa, nabaki tu naumia rohoni kwamba kwa nini nisisaidie nikatimiza lengo langu ambalo mimi nalitaka nifanye kabla sijafa. Ni ahadi ambayo nimeiweka miaka 10 kwamba mimi nahitaji kusaidia watu, na ndio dhamira yangu kabla sijapata ajali. Nasema nahitaji kufanya hichi kitu. Huu ni wakati wangu wa kufanya hicho, kwa sababu sijui nitakufa lini. Kwa hiyo naomba sana Watanzania wapige kampeni, na Mheshimiwa Rais naomba ingilie kati anisaidie. Kama aliweza kunisaidia kwenda hospitali, basi naamini anaweza kunisaidia kudai deni langu.
billion.
Anisaidie nilipwe hela zangu. Ni nyingi na inawezekana kupata. Kama watu wengine wanalipa, kwa nini mimi? Na kwa nini nilalamike wakati nimetuma barua kila sehemu? Sio lazima nilalamike, ni wajibu wao kunisaidia. Mimi ni Mtanzania halali. Kwa hiyo mimi nikidhulumiwa ni kama nimedhulumiwa Tanzania nzima. Alafu mimi ni mtu ambaye nina jina. Kwa hiyo wanatakiwa wanisaidie na wanisikilize vile vile kama Watanzania wengine ambao wanalalamika matatizo yao na wanatatuliwa. Kwa hiyo ninaomba sana Tanzania pamoja na Mheshimiwa Rais waliangalia hili jambo. Mimi binafsi linaniumiza na linaniumiza kwa sababu sijui nitakufa lini. Naogopa kufa bila kutimiza ahadi yangu ya kuwasaidia watu.
Asante dadangu, natumai serikali kwa ujumla na watu wote wanaohusika na hicho hapo watakuwa wamekusikiliza vyema kabisa, na kwa sababu ni mwaka mpya, natumai na mambo yatakuwa mapya kabisa kwa upande wako, watakusapoti kwa hilo hapo.
Nashukuru.
Asante dada.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. With me HAS BILLION, HAS BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.